Tuko na watu wengi, eh? Dereva ambaye analiendesha hili basi leo anaitwa MC Gara B Gara Gwe Gara. Hivi hebu nitamshie zile.
Naitwa MC Gara Bona.
Gara Bona Gara B Gara Bwa.
Gara what?
Gara what?
B kubwa, yeah.
Okay. Hivi unajua watu wakiwa wanaangalia shughuli, wakikuona tu wewe wanaipa shughuli 100%. Hivi unadhani ni kwa nini?
Labda ufanisi wa kazi yangu, watu wanafurahishwa na kazi yangu, kile kitu ambacho nakifanya wanapendezwa nacho, na pia baraka za Mwenyezi Mungu pia.
Okay, ukiwa na shughuli, kitu gani ambacho unaangalia sana sana kwamba kwenye shughuli leo usiku nitakuwepo? Kitu gani ambacho unazingatia unasema hapa sitaki kufeli sana?
Kwanza ni matakwa ya mteja, mteja anataka nini? Ndo kitu cha kwanza. Mteja kitu gani ambacho atafurahia kwenye shughuli yake. Kwa mteja anamweka mbele kwanza, alafu audience wanafuata. Naangalia aina ya audience ambayo ninayo, naangalia aina ya shughuli, alafu naishi nao.
Kwa jicho lako baada ya kufika ukumbini, unadhani hii shughuli leo ni ya kiaina gani?
5-star birthday party. Speaking of 5 star, it is a 5 star. So watu waendelee kuwa live waangalie. Manara ndo kwanza amekaribia karibia hapa. Kuna wengi wanakuja, kuna surprise za kutosha leo. So it's a 5 star kind of thing na watu wasimiss, waendelee kuwa pamoja na Bona TV.
Leo ni birthday yake, ameongeza mwaka mpya. La mwisho cha kumwambia kwenye mwaka wake mpya unamwambiaje?
Mimi namtakia kila la heri. Of course, Haji Manara ni mtu mkubwa kwenye taifa hili, ana mchango kwenye nyanja mbalimbali, siasa, michezo, kijamii. So nafikiri ni mtu ambaye watu wengi wanamwangalia. Kwa hiyo kama watu wengi wanamwangalia, kwa hiyo anatakiwa aenende na vile watu ambavyo wanakuwa wanafurahishwa zaidi, au in a positive way, kuna upande huo mzuri katika maisha, si ndio? Kwa hiyo mimi namtakia kila la heri na Mungu amjalie maisha marefu, watoto wengi, wake wengi inshallah.
Sitaki tuongee mengi, dereva wetu katuendeshee basi tuende kuonalia shughuli. Okay.